Program zingine. Asante sana, Your Excellency. God bless you.
Karibu niseme ni fire si fire. Safaricom, Net Fund, Lake Victoria North Water Works, KCB, Nyayo T-Zone, Cobank, MTRH, AMPATH Program, NTSA, North Rift Valley Water Works, Kenya Yearbook Editorial Board, NEMA, State Department of Correctional Services, Ng'elechei Foundation, Soipan Tuya Foundation, Athletics Kenya, WWF, University of Eldoret, County Government of Elgeyo Marakwet, State Department of Immigration, many individuals, I can't read all their names, State Department of Public Works, and also the Kaptagat Integrated Program, and many others.
Net Fund, Lake Victoria North Water Works, KCB, Nyayo T.
If I didn't mention you, please, tupigie hawa makofi. His Excellency, the Deputy President has a very long program huko mbele, but I want to say this, Your Excellency. One is that we will do the work because we were here when the forest was destroyed. Mimi ni mtoto wa hapa, I know the challenges that we had. Like PS Kiptoo said here, and Adams also said here, the most important thing is if the community wakikubali na wakue wao ndio wako mbele na wao wanaona faida ya kuchunga msitu, au wenyewe ndio watafanya hii kazi. Hatukuambia hawa tufunge hapa, hawa ndio walikuja kufunga. Wakasema tufunge hapa, tupande miti, ikifika certain age, we remove the fence, we funga also another place, miti ikifika certain age, mpaka the whole place msitu yote iungane. So nataka kushukuru sana watu wa Embobut forest hii yote ya Cherangany Hills that we let us do it together. This is a lifetime program na lazima tusaidiane pamoja kwenda mbele. Ya pili, Your Excellency, ni kusema kwamba we have many requests that have been made. All the programs that will be done around here na itakuwa ni ya kusaidia hapa. Kwa mfano, the water projects that are going on in the entire this area. We have a 2.5 billion water project that is coming up kwa hapa tu kwa hii msitu ndani yenye inapeleka maji Sambirir mpaka Kapsowar. Kuna zingine ya if you had together kwa Kerio Valley huko ni karibu 2 billion. Kuna ya 400 million yenye inakuja kusaidia Kapyego hapa kuelekea mpaka Lelan mpaka Kimnai pale. The Kangogo would have told you if he had time kwa sababu is the chair water committee. Na kuna projects zingine kama hii barabara imekuja hapa, Your Excellency, like has been requested. If you help us kufikisha hii barabara yenye imefika Kapyego ifike Sambirir na ile ya kwenda kutoka hapa iende Embobut, that will be part and parcel of supporting the conservation in this area because we want to be able to ingie huko ndani tuhakikishe kwamba miti yote inachungwa na watu waone kwamba kuna faida serikali wakiwa na hawa kwa sehemu hii. Ya mwisho nataka niseme, Your Excellency, we are very proud of your work. I have known you as a person, as a deputy president. I have known you as my teacher. You taught me in class. Like my wife said, your work ethic is exemplary. Ilipotoka hapo, we went to Senate together. I know hata how you ended up being majority leader. Yeah, wengine walikuwa wamesema uwezi, lakini ulitukoroka. Wakati ulifika mkutano, wakubwa wakasema hii ya majority leader, hii ni ya Kindiki, because you were very firm and very hard working. Many people don't understand your working style, lakini naelewa sana kwamba it is result oriented. The most important thing is the result that comes from there. You are not the kind of person who runs around to look for credit. Yeah? You prefer looking for results. Nilikuwa naona gazeti juzi wakiandika kuhusu ile resolution ya mambo ya mafuta. I know you called us in the meeting for a meeting in the morning, myself, Davis, Opiyo Wandayi. We did the meeting. When it ended, you told me to go and chair the meeting. I chaired the meeting. I announced the results. But sasa nilikuwa naona watu wengine wakienda kufanya fitina ati Kindiki alikuwa wapi? Kindiki alikuwa wapi kama ashatutuma kwa kazi za anaenda kazi nyingine?
And you know, people, why people are looking for fitina fitina hapa na pale is because they are not used to people who are working as a team. Sisi, wewe umetufunza na unafanya kazi na mawaziri, sisi wote na ma PSS tumekubali wote ya kwamba sisi ni wafanyakazi wa serikali ya Kenya kwa serikali moja inayoongozwa na Rais William Samoei Ruto. Kwa sababu wewe hujitafutie kujipiga kifua. Wale wenye walikuwa wanapenda kupiga kifua ndio wanataka kuuliza kwa nini usikue kama hawa, lakini wao walipiga kifua, sasa wako wapi? Wewe unaelewa jinsi ya kukaa hapo hapo hapo, na hiyo 20 nini uko, Mungu atakubariki kwa sababu ya ile heshima yenye wewe unajua kukaa na Mheshimiwa Rais. Pia ningependa kusema kwa hapa kwamba wewe si mkabila, unapenda taifa yote, umesaidia serikali ikuwe united kwa sababu ya vile unafanya kazi na Mheshimiwa Rais. Wacha akuje tu, wacha akuje, wacha na yeye. Wacha akuje. Let him come. Leave him alone. Let him just come. It is easier he comes here. Sawa sawa. Lakini mumsaidie akuje anione. Hii wa maaskari saa zingine wananishinda hata. Hawajui mimi ni waziri yao. So, lakini huyo atasaidiwa, asiende mbali. Your Excellency, I was farming up kusema all of us here serve one government, and it's important that we serve together as a team kusonga mbele. Hata I've lost my thought. Your last thing is that I want to thank PS Kiptoo for the work he has done in Kaptagat, and as government officers who hold high offices from this county, I'm very proud to work with our PS to make sure that, and I told him juzi that he has to come here because we have to learn from his history, and we want to learn from everybody here to make sure that we tunapeleka hii kazi isonge mbele. Kwa sasa ningependa sisi wote tusimame tukaribishe Mheshimiwa Naibu wa Rais Profesa Kithure Kindiki. Moja, mbili, tatu. Asante, wacha nyundo. Wewe, wacha nyundo kwanza. Kindiki ni fire, si fire? Kindiki ni fire, si fire? Kindiki ni fire, si fire? Karibu ya naibu wa rais. Asante sana. Thank you.
Asante, naomba tuketi. Watu ya Kapyego na Elgeyo Marakwet na hii dunia yote, Karam, Karam, Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu nimerudi hapa siku ya leo. Wale wameongea wamesema ya kwamba sio siku yangu ya kwanza kufika hapa. Mimi nimekuwa hapa siku mingi, vile Mheshimiwa Waziri wetu wa usalama